إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك كذلك. يقول الله تبارك وتعالى يأمرنا ويحثنا: إن للمتقين مفازا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحبة وأحباب رسول الله, bado tunaendelea na maudhui yetu baada ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ninyi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea na kukumbushana sifatul murabbi, ambayo tukasema al-usra wal muallim liannahuma yashtarikani fi tarbiyati al-awlad, tukiwa tunakusudia sifa za mlezi ambapo inakusanya familia lakini pia na mwalimu, kwa sababu ni watu ambao wanashirikiana katika malezi. Ndugu yangu Muislamu, tulizungumzia sifa mbili katika Ijumaa iliyopita biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo pia huenda tukazungumzia sifa mbili katika sifa hizo ambazo ni muhimu kwa mzazi kuwa nazo, ambaye ni mlezi, lakini pia mwalimu ambaye ni mlezi pia kwa wanafunzi anapaswa kuwa nayo. Ahiba, vyovyote vile kwamba sifa hizi zinahitajika, hata kama hatutaweza kuzifikia kwa asilimia zile ambazo zinahitajika, lakini tunatakiwa tujitahidi, kila mmoja ajitahidi katika sifa hizi kuweza kuzifikia. Na kama ambao tuliona sifa ya kwanza ni ikhlas wal ihtisab, mtu kuwa na ikhlasi na kutaraji malipo katika kulea kwake, katika kuwalea watoto, na mwalimu katika kuwalea wanafunzi, iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia jambo lingine tukasema ataqwa wa salah, kwamba taqwa nayo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, na si muhimu tu katika maisha ya mwanadamu bali hata katika maisha ya akhera. Takwa ndio lengo la sisi kuumbwa wanadamu ili tufikie takwa. Ya ayuha nnasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwabuduni Mola wenu ambaye amewaumbeni ninyi na wale waliokuwa kabla yenu, La'allakum tattaqun, lengo la ibada zote tutakazokuwa tunazifanya ni kufikia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuhusu kuanzia hapa duniani mpaka akhera. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa kulizingatia, Muislamu anatakiwa kulitilia umuhimu. Lakini katika sifa ya tatu ambayo leo tunaenda kuiangalia ni alqudwa. Alqudwa ni kuwa kiigizo, yani kuwa kielelezo, kuwa ni kioo. Na kiigizo kama alivyosema Abdurrahman Saadi kwamba alqudwa nawani, yani kuna alqudwatu alhasana walqudwatu sayyi'a. Kuna kiigizo ambacho ni kizuri na kiigizo ambacho ni kibaya. Kwa hiyo sisi tunapaswa kujitahidi kuwa katika viigizo ambavyo ni vizuri, vile ambavyo vinapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo vinapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani jamii hivi sasa imekosa watu wa kuwaiga, na bali wanaelekezwa kuwaiga watu ambao hawana sifa ya kuigwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulitilia umuhimu jambo hili kwamba watu wanahitaji kutazama walio juu waweze kuwaiga, walio chini wanaangalia walio juu kuweza kuwaiga. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Suratul Ahzab aya ya 21. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum, hakika mnayo ninyi au mmepewa ninyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama uswatun hasana, kiigizo kizuri. Kiigizo hichi kitakuwa kizuri kwa nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia matarajio yake yote makubwa ni kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya mwisho, kwamba ipo siku atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye mtazamo wake anatazama akhera, anatazama mbele, anatazama anakoenda, ni lazima amuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ni kiigizo ambacho ni mutlaq, yani ni mtu ambaye amekamilika katika wanadamu wote duniani. Hakuna mtu aliyekamilika katika mwenendo, katika tabia kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha watu wa kawaida, acha wanachuoni, hata manabii, hata mitume, hata wale ambao ni ulul azmi, wale ambao ni mitume bora katika wale watano, lakini bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwanadamu bora, ndiyo mtume bora, ndiyo nabii bora ambaye anafaa kuigwa na binadamu anayetaka kuishi maisha ya kutegemea akhera. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuwa mwalimu lazima utamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mzuri lazima muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuwa mwanandoa mzuri lazima muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuwa ni mtu mwenye muamala mzuri na watu utamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vyovyote vile utakavyotaka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Na hata ukitaka kuwa mcha Mungu sana, yani ukataka wewe uwe mcha Mungu sana wa kupindukia, Ni lazima umuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani huwezi ukatokea wewe ukasema mimi ni mcha Mungu na mshinda mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo hatatokea na wala hawezi akatokea. Kwamba anayetaka kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetaka kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wingi, anayetaka kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, anayetaka kujua namna ya kumwabudu Mungu kisawasawa, basi amuige Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka muamala mzuri, basi amuige Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Sunan Abi Daud, kwamba Mtume mara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bibairin lahiqa dhaharuhu bibatnihi, kwamba Mtume alipita mahala akakuta ngamia mgongo wake na tumbo lake vimeungana pamoja. Yaani kwa jinsi gani ambavyo tumbo limeenda ndani, mnyama hajalishwa, mnyama hajapewa chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hili akasema itaqullah. Ukawa unaendesha kwa spidi zote, maanake unagonga huku, unagonga huku kwenye nyumba za watu, unatoka hauna vioo. Lakini ikiwa mwingine atakuja nayo ana gari kama wewe, lakini akapata mtu wa kumwelekeza, akamwambia kata kidogo, kata mingi, kata kidogo, kata mingi, atatoka salama na gari itakuwa salama na nyumba za watu zitakuwa salama. Wote hao wametumia magari, lakini kwa sababu wewe haukutumia upole, umetumia nguvu, umeathirika na umeumiza gari na unahitajika kwenda kufanya ukarabati mwingine. Lakini pia hata mimea unapokuwa umeipanda, ikiwa ni mchicha au ni kadha, ukichukua ndoo kaimwagia juu, maji yakaenda mengi kwa mpigo, bila shaka ule mchicha utatoka nje juu, utanyanyuka na mizizi yake. Lakini kama watatumia maji kidogo kidogo, kunyunyizia kidogo kidogo, yatanyonywa taratibu na yataenda sehemu husika, utabakiwa na mchicha, lakini pia shughuli yako imeenda salama kwa sababu umetumia upole. Kwa hiyo inawezekana tuna matatizo, lakini namna ya kuyatatua yale matatizo, tusipoenda taratibu na kwa upole, hatuwezi kuyatatua, bali yatatuumiza, yatatujeruhi, na ikawezekana yakatusambaratisha, tukawa hatuwezi tena kuungana wala kuwa kitu kimoja, kwa sababu hatukutumia upole. Allah subhanahu wa ta'ala asema fabima rahmatin min Allah linta lahum, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin, na kwa sababu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, ukawa mlaini kwa masahaba, ukawa laini kwa wale waliokuwa karibu na wewe. Ulaini unahitajika na bali ni asili. Upole ndio asili, ukali ni wa emergency. Ukali unatakiwa utumike pale wakati wa dharura, wakati kuna hitajio ndio utatumia ukali. Lakini asili hasa mwanadamu anatakiwa awe ni mpole, awe ni mtu mwenye huruma. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa ni mtu ambaye ni fadwa, ni mwenye maneno magumu, ni mwenye maneno ya matusi, mwenye maneno ambayo ni machafu kutoka kwenye moyo wako unaoyatoa kuwapa wale waliokuwa karibu na wewe, lanfaddu min haulika, wale maswahaba wangekukimbia, wasingekusogelea, wasingekuwa karibu na wewe. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, na uwasamehe kwa sababu ni watu, na unapoishi na watu ujue watakukosea, watakuudhi. Fa'fu anhum Wasamehe na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu unaoishi nao sio watu wakamilifu, hawajakamilika kwa kila jambo. Kwa hiyo fa'fu anhum, uwe ni mtu ambaye unawasamehe. Washawiruhum, na washauri, watake ushauri katika mambo yako, katika harakati zako, katika shughuli zako. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaambiwa awasamehe waliomzunguka. Ina maana na sisi tunatakiwa kuwasamehe wale ambao wametuzunguka sisi, ndio kitakachowafanya kuwa karibu na sisi. Ikiwa ni mume umsamehe, ikiwa ni mke umsamehe, ikiwa ni watoto wanakukosea uwasamehe, ili moyo wako uwe safi na utamke maneno mazuri. Kwa nini mtu anapokuwa na moyo mgumu, anapokuwa anakusanya makosa ya mtoto, makosa ya mke, makosa ya mume, kauli njema zinaondoka, kauli ambazo ni nzuri zinaondoka, zinabaki kauli ambazo ni kavukavu, kauli ambazo ni chafuchafu, kauli ambazo zimejaa matusi na kukunja uso bila kuwa na upole wowote, bila kuwa na huruma yoyote. Huwezi kumtaka ushauri mtu ambaye unamkunjia uso. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ukamilifu wake, pamoja na kwamba anateremshiwa wahai, lakini anaambiwa washawiruhum, na uwatake ushauri masahaba, ushauriane nao. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama, moja katika matukio waliokuwa wamezuiliwa kufanya ibada ya hija isipokuwa ibada ya umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, nyoeni na mchinje. Wakawa wanamwangalia, hawatekelezi. Alipoenda kwa mke wake akamwambia mke wake Umu Salama, mbona nawaambia wajamaa wanyoe hawataki kunyoa, kuna tatizo gani hawa? Mke anampa ushauri, anamwambia nenda ukaanze wewe kunyoa. Alipoanza yeye kunyoa, na masahaba kila mmoja akatafuta mtu wa kumnyoa, wakaanza kunyoa. Huu ni ushauri amepewa na mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ukaleta natija na ukaleta matokeo, na mtume ambaye anapewa wahai. Leo ni wangapi wanaongea, wanapiga meza ndani ya nyumba, ndani ya familia, mimi ndio baba mwenye nyumba, mimi ndio mwanaume. Hata kama swala halihusiani na wanaume, swala linahusiana na kushauriana kwamba labda kuna uwezekano ukapata rai nzuri kwa mwenzako, lakini unasema mimi sipokei rai ya mwanamke. Wewe ni mwalimu, kwa sababu ni mwalimu mkuu, unapiga meza, hutaki kusikiliza mwanafunzi, hutaki kusikiliza hoja ya mwanafunzi. Inawezekana ana tatizo kweli, amefanya kosa, lakini ana sababu ya msingi. Kama Nabii Suleiman alimsikiliza ndege hudi hudi na akampa hoja akamwacha. Je, sisi wanadamu kwa wanadamu, arifiqu walin, upole unahitajika katika malezi, hata kwa wale wanaokukosea. Tukiwa wapole, tukiwa na huruma, tukiwa tunawahurumia, sisi tunatarajia mbele zaidi, tunaangalia mustakbali zaidi, na hata katika makosa lazima tuiangalie makosa yenyewe. Kosa alilolifanya mtoto ni kosa la namna gani? Ni kosa la wajibu au ni kosa ambalo si la wajibu? Lakini leo tunatoa adhabu uniform, yule anayejua na asiyejua, yule mgeni, huyu sio mgeni, huyu anafahamu siku nyingi, huyu ni kadha. Na tunatoa adhabu bila huruma yoyote. Mwalimu anaadhibu mtoto wa darasa la 3, ananyanyua mkono unaenda mpaka unaenda kwenye paa. Hata mtoto anafikiria kwamba huo mkono ukishuka hapa nimesambaratika. Iko wapi huruma? Anas ibn Malik anasema mimi nimemhudumia mtume miaka 10, lakini hajawahi kuniambia kwa nini umefanya hivi.
Kwa nini umefanya hivi? Aisha anasema Mtume hajawahi kupiga yoyote, labda kwenye vita, sio mke wake wala sio mtoto, mkono wake hajawahi kupiga yoyote. Lakini sisi leo tumetanguliza ukali kuliko upole. Leo tumewafanya watoto wamekuwa ni waongo, kwa sababu mtoto akifanya kosa hakuna mtu anaweza kuepuka kadari. Kadari ipo tu. Kama ni kikombe kitavunjika, mtoto atadondosha kitavunjika. Lakini ikiwa mtoto amevunja kikombe mwenyewe, anajua nikija kusema nitapigwa fimbo kama mvua, anaona bora niseme uongo, sijafanya, sijui aliyefanya. Bali itakuwa wakati mwingine mwambie mtoto, nilikuwa na nia ya kukuadhibu, lakini kwa sababu umesema ukweli nimekusamehe kwa hili, nimekuacha kwa hili. Toa nafasi mtoto siku nyingine aone nikizungumza ukweli baba atanielewa, atanisamehe. Lakini wewe hata kama akisema ukweli, wewe ni fimbo tu, ni kupiga tu. Bali leo watu wengi baba, wazazi wanaishi kwa matusi. Watoto wanawatukana watoto wenzao, kwa sababu watoto wanachukua matusi ya mama zao, baba zao, alafu kisha wanaenda kuwatukana watoto wengine. Unajiuliza, huyu mtoto kajifunza wapi? Ni matusi ambayo yalikuwa wanatukanwa wao na mama zao na baba zao. Na wengine mpaka sasa walivyokuwa wanawatukana na wazazi wenyewe, matusi yale yale waliokuwa wao wanayatoa, sasa hivi wazazi wanatukana na watoto. Watoto hawafundishwi heshima mashuleni, hawafundishwi adabu, na bali hata huko pia nako ni matusi. Wewe ulivyokuwa fala huwezi kufaulu, wewe ukifaulu mtihani mimi sio mwalimu tena. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, maneno mazuri ya kumpa mtu matumaini yanahitajika. Maneno mazuri. Matusi hayajengi. Ukikasirika, kila mtu anayepita mbele yako unampa tusi, hata kuku hata bata unatukana tu, ionekane kwamba wewe umekasirika, wewe sasa ndio mwanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, fabima rahmatin min Allah faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Huyu ni Rasulullah, huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndugu yangu Muislamu, akhi muslim, wewe mwalimu, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni mzazi, tuwafundishe watoto kuwa waadilifu, watoto wawe wa kweli, na hawawezi wakawa waadilifu ila kwa miamala yetu sisi. Tutakavyoamiliana nao vizuri ndivyo wanaweza kuwa ni waadilifu, ndivyo wanaweza kuwa ni wakweli. Lakini tusipoamiliana nao vizuri hawawezi watoto wakawa ni wakweli. Mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaqullah, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi hadhihi albahaim almu'jama, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanyama ambao hawawezi wakajieleza, ambao hawawezi wakazungumza, hawawezi wakasema nina njaa, hawawezi wakasema nina kiu, hawawezi wakasema kadha. Itaqullah, kwa hao wanyama amiliane nao vizuri. Farkabuha salihatan wakuluha salihatan, kama mnawapanda wanyama hawa basi hakikisheni mnawapanda wakiwa katika afya nzuri, wakiwa wamekula vizuri, wakiwa wameshiba, wakiwa wamekunywa maji. Na kama mnataka kuwala nyama, basi mwale nyama wakiwa na afya nzuri, wakiwa ni wanyama waliotunzwa vizuri, wanyama waliolishwa vizuri.
Msiwatese hawa wanyama. Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, muamala wake katika kuamiliana na wanyama, bado anaweza Mtume sallallahu alaihi wasallama akawasemea wanyama ambao hawezi wakasema, lakini aliwasemea kwa wale ambao ni wafugaji wa wanyama, lakini hawana utaratibu, hawafugi wanyama kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hawamchi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kiigizo chema. Muawiya ibn al-Hakam As-Sulami radhiallahu anhu anasema siku moja yeye alikuwa anaswali na Mtume sallallahu alayhi wasallama, akapiga chafya mtu, yeye akasema ya rahamukallah, na hali ya kuwa yuko kwenye swala. Anasema faramani liqaumu biabsarihim, watu wakaniangalia kwa macho yao kwamba wananinyamazisha kwamba nisiseme hivyo, na wakawa wanapiga miguu yao mikono yao kwenye mapaja yao. Anasema nilivyoona watu wananinyamazisha kwa sababu niko kwenye swala na nimesema ya rahamukallah kwa kumrehemu mtu aliyoko kwenye swala. Anasema baada ya hapo Mtume sallallahu anasema ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'aliman minhu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani sijawahi kuona mimi mwalimu aliyekuwa bora kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anatoa mafunzo mazuri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalami nasi, akamwambia hakika hii swala haiswihi ndani yake maneno katika maneno ya wanadamu. Innama huwa tasbihu wa takbiru wa qira'atu alqur'ani, sahihu Muslim. Akamwambia hakika si vinginevyo katika hili, katika swala, unapokuwa umesimama kwenye swala hauruhusiwi tena kuongea maneno mengine, hauruhusiwi tena kufanya mambo ambayo yako nje na swala. Akamwambia hakika ya hii swala haiswihi isipokuwa kufanya tasbihi na kuleta takbira na kusoma Qur'ani, ndio vitu ambavyo vinafanyika ndani ya swala. Subhanallah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, na vinginevyo ambavyo tunavifanya katika swala, na qira'atul Qur'an, kusoma suratul Fatiha na kusoma sura zingine. Haya ndio ambayo yanafanyika kwenye swala. Ama ya rahamukallah, hili ni jambo ambalo anatakiwa lifanye nje ya swala. Anasema sijawahi kuona mwalimu aliyekuwa bora kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi alivyonielekeza, kwa jinsi alivyonishika na kunipa mwongozo, kwa kunipendelea kheri na kwa lugha iliyokuwa nzuri na bila kwa ukali wowote na bila kwa makemeo yoyote, alinipa mafundisho yaliyokuwa sahihi, kwamba hichi hakifai, lakini kinachofaa kufanywa ni hichi. Kadhalika bedui Arabio ambaye alikuja msikitini akakojoa msikitini, masahaba wakataka kumtandika, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia mwacheni, mwacheni, na wakamwacha kweli, akamaliza haja yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, leteni ndoo yenye maji mwagieni pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akamvuta yule bwana akamwambia, hakika katika sehemu hii ya msikitini haifai mkojo wala uchafu wowote, kwani hapa kinachofaa ni swala na dhikri na kusoma Qur'an. Bedui alilipokea jambo hilo akasema, Allahumma rahamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan, ewe Mwenyezi Mungu nihurumie mimi na Muhammad na usichanganye na yoyote katika kutuhurumia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba ni kiigizo chema hata kuamiliana na watu ambao wameingia kwenye Uislamu karibuni au watu ambao si Waislamu. Mtu ambaye anaweza akafanya jambo ukamwangalia ukaona huyu kutokana na mazingira yake ametoka kwenye mazingira ya shamba, bila shaka hili analifanya kwa sababu ya mazingira yake. Kwa hiyo kinachotakiwa si kumwadhibu, kinachotakiwa si kumpiga, bali ni kumwelimisha, bali ni kumfahamisha kwa lugha iliyokuwa nzuri, na bedui yule akajisikia vizuri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfikishia ujumbe na ukaingia vizuri, mpaka akaomba dua, hata akataka kuwatoa masahaba kwamba hawa wasiingizwe kwenye rehema za Allah, lakini hawezi akawatoa kwa sababu ni watu bora. Vipi sisi katika miamala yetu na watoto? Vipi miamala ya walimu na watoto, wanafunzi? Inawezekana huyu mwanafunzi amefanya jambo wala sio jambo la haramu hivyo, lakini akapigwa kama mtu anapiga mbwa mwenye kichaa. Mtoto mdogo anaweza akawa akakojoa tu sebleni, kapigwa mpaka kama vile ni mtu mzima, wakati ni mtoto wa miaka 3, miaka 2, miaka 4, ni mtoto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anaamiliana na mtu mzima, mtu mkubwa, na bado hakumwambia nenda mwenyewe kalete maji umwagie pale ulipofanya ule uchafu. Akatuma watu wengine. Ni nani mwalimu bora? Ni nani wa kuigwa? Leo wako ambao wanasema wanafaa kuigwa, lakini hawafai kuigwa. Ndugu yangu Muislamu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika mnayo kiigizo kizuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa vyovyote vile mnavyotaka kuiga, Mtume ni kioo. Mtume ni kioo. Tujiangalie, tujikosoe. Tujiangalie, tuone tunakosea wapi. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala si kuangalia wasanii ambao wamewekwa mbele na wakaitwa hawa ni vioo vya jamii, wakati hawafai kuigwa kwa lolote. Kwa jinsi ambavyo watakavyokuwa unawaiga ndivyo utakavyoharibikiwa na akhira yako, ndivyo utakavyoharibikiwa mahusiano wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid wa narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kuffari mulhaq. Wa usalli wa usallimu ala rasulina al-karim wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu yangu Muislamu, akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, baada ya kumaliza sifa ya tatu ambayo ni alqudwa, alqudwatul hasana, kiigizo chema, na hata imekuja katika Qur'ani, waja'alna lilmuttaqina imaman. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie kuwa katika watu wema wacha Mungu tuwe viongozi. Qatada akasema qadatan fil khairi, kuwa ni viongozi katika mambo ya khairi, sio kuwa viongozi katika mambo ya shari, sio kuwa viongozi katika kuongoza katika yale ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sifa nyingine, arifqu walin, upole na mtu kuwa laini, kuwa na upole, kuacha kuwa na ugumu, ususuavu na kukunja uso kwa wale ambao wamekuzunguka, kwa wale ambao wako karibu na wewe, na kuwa mpole. Upole ukiwa katika jambo, jambo lile linapanda hadhi, na upole ukiondolewa katika jambo, Basi jambo hilo linaharibika hata kama lilikuwa ni lizuri. Ndugu yangu Muislamu, upole unaweza ukakufanya wewe ukafikia katika malengo yako, lakini kutokuwa na upole inawezekana usifikie katika malengo yako, au ukayafikia malengo lakini kwa kuathirika vibaya. Mfano mmoja tu, ikiwa wewe una gari na unalipitisha uchochoro, ndugu yangu Muislamu, maneno ambayo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yako katika Sahihu Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna sharra ri'ai alhatama, hakika wachungaji wabaya au mchungaji ambaye ni mtu mbaya ni yule anayechunga wanyama vibaya, anayewapiga wanyama vibaya, anawapiga wanyama bila huruma, anapiga mbuzi bila huruma, anapiga ng'ombe bila huruma. Na wakati yeye ndio anamhitajia ng'ombe kwa ajili ya maslahi ya nyama na maziwa na vitu vingine. Ng'ombe hakuhitajiwe, wewe unampa nini ng'ombe? Lakini Mtume hakuacha haya kuonyesha kwamba huruma kwa binadamu ni muhimu zaidi. Mtu asiyekuwa na huruma na wanyama, na ndio maana manabii takriban wote walikuwa wanapewa kazi kwanza ya kuchunga mifugo, wachunge mbuzi, waonekane wanawezaje kuamiliana na mifugo kabla ya kuamiliana na wanadamu. Unawezaje kuamiliana na viumbe visiokuwa na uwezo wa kujieleza, alafu waamiliane na watu wanaoweza kujieleza? Inna sharra ri'ai, hakika ya wachungaji au mchungaji mbaya ambayo ni shari, alhatama, ni yule ambaye anapiga wanyama ovyo, anapiga wanyama vibaya, anajeruhi wanyama vibaya. Hii ikiwa inamaanisha kwamba upole unahitajika hata kwa wanyama, upole unahitajika kwa viumbe wengi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammadi isipokuwa uwe rehema kwa walimwengu wote, kwa viumbe vyote vipate huruma yako, vipate upole wako, vipate kunufaika. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimi salat.